Moja ya matukio makubwa ambayo yanasimamisha dunia na kuacha midomo wazi ni wizi wa benki ama wa mitandaoni. Sasa mimi nataka nikuletee stori moja ama kisa kimoja cha watu ambao wamepiga dili na mabilioni ya pesa, alafu kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye aliambiwa simu hii usiitumie, yeye kwa tamaa zake akaiwasha na kuanza kuitumia bana. Siku moja anaiwasha, askari wakamwibukia baa za Masaki na wakamdaka kama kuku tu bana. Mwishoni akabanwa na akawataja wenzake. Hii ni story ambayo ni asili kweli kweli na sitoweza kutaja majina yao, lakini ukiendelea kwa karibu na mimi basi utapata kuelewa vizuri kuhusu stori ya wizi wa benki na mitandaoni, namna ambavyo ulikuwa umewafaidisha sana hao vijana, lakini mwishoni changamoto kama unavyojua bana za watu wachache ambao wanashindwa kusimamia misimamo ambayo imewekwa, wanaweza kuharibu dili yote bana. Watu wanaenda jela kwa upumbavu tu ama upuuzi wa mtu mmoja. Unajua kwamba mabenki yanaibiwa sana hela tu, lakini hawasemagi ili kulinda picha bora kwa taasisi ya wateja wao, kwa sababu wewe ukisikia leo benki inaibiwa au benki fulani inapoteza pesa zake kila siku, sidhani kama itakuwa sehemu sahihi ya wewe kuweza kupeleka pesa yako. Sasa miaka 15 nyuma, benki nyingi nchini Mexico, hapa natumia Mexico kama nchi, lakini nadhani kwa watu wa D mbili watakuwa wananielewa. Sasa miaka 15 nyuma, benki nyingi nchini Mexico zililia sana, lakini kwa sasa kidogo kwenye mifumo kidogo wanajitahidi hivi kuwa na IT ambao wanalinda akaunti za wateja wao. Kuna hoteli moja ipo karibu na benki. Hiyo hoteli bana, ukipaki gari siku hizi hawaruhusu iangalie upande wa benki, kwa sababu wanajua utakuwa unasoma ramani na kuandaa watu matukio ili uweze kwenda kuiba. Watu hawaibi kwa bunduki au kwa risasi sasa hivi. Watu wanaingia kwenye mfumo tu, wanachota pesa, wanapita nazo hivi. Kuna mwaya mmoja ndiye alikuwa kiongozi wa genge la uhalifu nchini Mexico. Kama ambavyo nimekuambia, nitaitumia Mexico kama nchi ambayo inaendelea na uhalifu, lakini ukiwa na D mbili utajua na maanisha nchi gani. Alikuwa anawachukua vijana wa benki na wa IT, anawapeleka nje kusoma ili warudi waje kuiba. Na kukumbusha, hii sio movie, hii ni story ya kweli kabisa. Sasa siku mkuu wa taasisi cha kupambana na rushwa alipoenda nyumbani kwa huyo mhaya, alishangaa kama kuna mtu nchini Mexico anaishi maisha ya kitajiri namna ile, kwani nyumba ina kila kitu. Yaani nyumba ina swimming pool, uwanja wa basket wenye Olympic standards na kila kitu cha thamani ambacho wewe unakihisi ilitakiwa kikawe kwenye nchi za gharama kubwa sana na mataifa ambayo yameendelea sana, lakini kwenye nchi yetu ya Mexico huo uwanja na nyumba ya kifahari ilikuwepo. Na kuambia tu, wezi wengi wa mitandaoni huwa wanakimbilia nje ya nchi kwa sababu ndio sehemu ambazo wanakimbilia na kufanya microfinance ama kufungua kampuni nyingi ambazo zinajihusisha na mambo ya pesa. Sasa nadhani utakuwa unajiuliza kwa nini wamiliki siku hizi kumekuwa na kampuni nyingi kweli kweli za mikopo. Nadhani utakuwa unapata majibu mdogo mdogo bana, na watu wanakopa kweli kweli. Umewahi kujiuliza kwa nini kuna kampuni nyingi za mikopo nchini Mexico? Nadhani bado unaendelea kusogea karibu na mimi. Sasa Juni 3 mwaka 2013, washikaji wawili wanaingia moja ya benki ya kimataifa kwenye kufungua akaunti ya kampuni, na kampuni kama unavyojua anayapokea sio mgeni machoni kwao. Walishakutana naye sehemu ya starehe mara kadhaa na walimuhusia kuwa wapo mbioni kufungua kampuni ya ujenzi na wangehitaji kuwa na akaunti ya benki pia. Kijana wa benki kwake ilikuwa kama dili nzuri, na ripoti yake ya mwezi ingekaa poa kwa kushawishi kampuni kufungua benki kwao. Kama unavyojua bana, lete mteja upate nafasi kubwa ya kusapotiwa ama upate nafasi kubwa ya kupokea mshahara na watu waweze kuongelea kwa uzuri kwamba huyu mtu bana analeta wateja wakubwa wakubwa tu. Sasa jamaa wawili walipofika makao makuu ya benki hiyo wakafuata utaratibu wote na vitu vilivyopungua. Kijana ambaye alikuwa amewaunganisha pale benki aliwasaidia nini cha kufanya kupata support ya document ili utaratibu uweze kukamilika. Hatimaye akaunti ikafunguliwa na benki hiyo, na kwa kuwa walidai kampuni mama ipo Dubai, hivyo kutuma pesa zitakuwa zinaingia kwenye akaunti hiyo. Kilichoanza kushangaza sio namna pesa nyingi zilivyokuwa zikiingia, bali kiasi kikubwa cha pesa kilikuwa kinatolewa chote kwa mkupo. Yani wewe unaichukua tu pesa, zikiingia labda bilioni 1, basi jamaa walikuwa wanaichota karibia bilioni 1.3 ama nukta nne. Yani imagine bilioni 1.5 karibia bilioni 1.4 kwa pamoja, nayo yote inatolewa. Kwa hiyo watu wakaanza kustuka kwamba hapa kuna nini kinaendelea. Naomba kwa part 1 iishie hapa, tutakutana part 2 tukajue walikamatwa vipi.